Faza, shikamoo.
Marahaba, weza kazi mwandishi wa habari.
Wema.
Kwema, pole na kazi.
Faza, umetokea wapi?
Bwana, mimi nimetokea Arusha, makao yangu Arusha, siku zote natoka Arusha. Kwanza kabisa kwa jina mimi naitwa ndugu EDSS Mkuu AK Kitambi ni noma. Yule mzee wa masafa marefu wa baskeli kutoka Arusha Kigoma.
Kitambi ni noma. Hivi umekuja na basikeli kutoka Arusha mpaka hapa.
Ndio kawaida, sio tu kutoka Arusha, nitoka Arusha Mwanza, Mwanza mpaka hapa na baskeli.
Umetumia siku ngapi?
Mimi nimetumia zaidi ya siku 15, 13 hivi nikikadiria, kwa sababu nimetoka siku kama 5 nikawa Mwanza, nikapiga siku 8 narudi hivi. Yote nikifanya jogging. Mimi naita jogging.
Ni safari ya takriban wiki nzima kama ulivyosema.
Ndio.
Umekuja kuweka historia kwa macho yako yote mawili.
Yeah. Ndio.
Kama Yanga Afrika wataenda nusu fainali, unataka kuwa sehemu ya watu walioshuhudia Yanga ikitunga nusu fainali michuano ya kimataifa.
Ndio.
Pengine matumaini yako yako kwa ukubwa kiasi gani katika hiyo historia ambayo wewe unaitamani kuiona ikifanyika siku ya leo?
Kwanza nimefurahi, historia naiona nikiwa na nywele nyeupe kabisa. Unaona mimi mzee hapa na umri wa miaka 71. Historia haijawahi kutokea kwa timu yoyote Tanzania kuingia nusu finali, hasa kwenye kombe hili la CAF. Historia hii itakuwa ni aina yake. Kwanza nikizingatia sisi Yanga ndio tunataka tuweke historia hii ipasavyo. Kwa mimi hii naichukulia kama ni fantastic, inapendeza sana. Nina imani ya 100 kwa 200 tunaingia nusu finali.
Matokeo yote yatatokea ya kufungwa hayawezi kuwakatisha tamaa katika maisha ya siku zijazo. Kwa mfano, kwa sababu mpira haueleweki, wakati mwingine una matokeo ya ajabu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Na ndio maana mpira huu ulitengenezwa na Mchina. Mchina akashindwa kutengeneza ligi, Mwingereza akauchukua. Lakini kuna Mreno alikaa akajiuliza matokeo ya mpira ni nini? Akasema bola noventa minutu. Maana mpira dakika 90. Kwa maana matokeo zaidi, usiende na matokeo mfukoni daima. Lakini mimi leo na matokeo mfukoni, nikiwa na maana huyu namshinda. Kwake nilimbugiza goli 2. Kwani simpe 5 jumlisha 2 iwe 7? Ndio maana.
Kuna timu inaitwa Jwaneng ilifungwa 2 ugenini kwa wakati hapa akafanya maajabu.
Sio hilo tu. Sio hilo tu, hata Simba walifanyiwa hilo. Sisi haturudi, haturudii matapishi. Hatukubali tufanyiwe hilo fanyiwa Simba. Hawa tunawapiga kama walivyokuja.